Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ikhwatal iman, ama leo mambo ambayo yamejaa katika ulimwengu ni mambo ya kuoneana husda na vijicho na mambo ya kuharibikiwa mambo ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kindoa na kadhalika. Haya yote ni katika ibtilayati al-insaniya, majaribio ambayo anayapata mwanadamu siku zote. Maisha ya dunia ni darul mashakir, ni nyumba ya tabu na shida na dhiki, lakini matatizo yanazidiana. Tuangalie hapa dalili za mtu ambaye amesubiwa na hasadi. Hizi dalili ukiwa nazo mambo yako si mazuri. Dalili za hasadi: kuchukia, kuchukiwa bila sababu. Ukiwa una utaratibu wa kuchukiwa bila sababu, basi wewe fa anta mahsud. Jambo la pili, kukosa raha na amani, kutafranika, kujihisi dhiki. Hizi pia ni katika athari za hasad. Jambo la tatu, kupoteza kazi na mwelekeo, kufukuzwa. Kila ukifanya kazi wewe, mwezi ukiisha shukuru, kila leo wewe unaachishwa kazi. Hii ni dalili mbaya kabisa ya hasad. Lakini jambo la nne, kurudi nyuma na kufirisika. Kurudi nyuma baada ya wenzio wanapiga hatua kwenda mbele, we kila unavyojaribu unapoteza, una waste mali yako, una waste time bure, alafu kila kukicha unazidi kudidimia. Hii ni dalili ya hasad. Lakini nambari tano, kuvunjika ndoa, na hili ndiyo sana kabisa. Ukiuliza umeachiwa nini, ndoa kwa nini imevunjika, you don't know. Lakini pia kuvunjika mahusiano, kila ukisema hapa tutaoana, la shay'an qablahu wala shay'an ba'dah. Lakini pia riziki na kuendelea. Dalili za kijicho ni sawa na za hasad, lakini zaidi ziko kama ifuatavyo: kubadilika rangi au sura. Mtu mwenye kijicho mara nyingine unamwona mzuri, mara nyingine unamwona mweusi, mara nyingine hivyo vitu kama hivyo. Namba mbili, kuwa na kovu usoni. Unaweza ukajipiga kovu ili kwa sababu ya kutizamwa labda na jini mbaya au kutizamwa na mtu aliyokukusudia uhasidi. Lakini nambari tatu, kuumwa kisichojulikana mpaka ukapoteza maisha. Unaumwa, watu washakudhania mengi, sijui ni figo, sijui ni ukimwi, sijui ni nini, lakini umefanyiwa vipimo vya check up mwili mzima, lakini huonekani tatizo lolote. Hilo ni janga, hiyo ni dalili ya hasadi. Lakini nambari nne, kufukuzwa kazi au talaka. Lakini nambari tano, kukata tamaa, uvivu na kuwa mwenye mtu wa kushindwa, mtu kaslan ajiz. Lakini dalili za jini mahaba ni sawa na hizo hizo za mtu mwenye hasad. Huyu jini mahaba tumemtia hapa kwa sababu huyu ukiwa naye mambo yake yanaharibika, yote ya hasadi yanakuingia ndani yake. Dalili ya awali, chunusi zisizosikia dawa. Uso wako umekuwa kama fenesi, umeenda sijui H ya Mondi, sijui wapi, sijui mafuta gani, zinazidi. Na wakati kama mtu ni baligh, basi akishaoa akishaolewa ziishe. We chunusi hazisikii dawa, una jini anayeitwa jini mahaba. Lakini pia hasira bila sababu na kuuma roho. Mara nyingine roho inakuuma, nafuu yake bora ulie, utokwe na machozi. Lakini hofu na kutamani kujiua, kujirusha, kujichoma kisu wa maashbaha dhalik. Lakini nambari nne, kuchukia mahusiano. Unakuta nachukia sana mimi wanawake, nachukia sana mimi wanaume. Kwa wale wanaofanya fornicate, Mungu awasamehe na atusamehe sote kwa pamoja. Unamkuta akidate na mwanamke then baadaye anamchukia kiama, anahisi kama alitembea na nguruwe, na wakati alimtongoza mwenyewe, alimwendea mbio, kwa sababu ana mnyama huyu. Huyu mnyama ni tatizo. Tamamu? Lakini pia katika dalili hizo mbaya kabisa, kuchukia mahusiano. Lakini pia nambari tano, na katika hiyo hiyo nne, kuchukia mahusiano, lakini pia kukosa ladha ya tendo la ndoa. Kukosa ladha ya tendo la ndoa. Utamkuta mwanamke anasafiri, anaenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine kukutana na mpenzi wake, kukutana na mume wake, au anasikia mume yuko njiani, mpaka anamsumbua, bwana, mimi naogopa kumwasi Mungu kutoka nje, sasa rudi. Anakuwa na hamu ya hali ya juu, lakini akishafika pale yule bwana jini yule anamvaa, Mwili wake wote unabakia ganzi, hahisi chochote, na akitumika anapata maumivu makali ajabu, na saa nyingine pia damu zinamtoka. Hiyo ni katika athari za majini mahaba. Lakini pia miongoni mwa hayo, usingizi mzito sana sana, sala ya asubuhi inakushinda, au wakati wa kusikiza Qur'ani au kusikiza sala za Ijumaa, khutba za Ijumaa. Lakini pia mazungumzo mengine hayamletei usingizi. Unamkuta mtu akienda kazini pale, cha mwanzo msingizi mzito. Hii ni alama ya shetani huyo. Kuota ndoto chafu, ndoto mbaya, ndoto za vitisho, ndoto za liwati, ndoto za uzinzi, lakini pia hedhi isiyokoma. Kwa kweli haya, hapa nilitaka niishie hapa, lakini Sheikh Othman ameandika tena makala nyingine hapa inasema hivi, ngoja nikunyanyulie pengine tukasoma kwa pamoja. Hii makala nyingine inasema dalili ya jini hatari zaidi. Anasema kuota ndoto mbaya sana. Na ile ni mbaya zaidi kwa sababu unaota mpaka unaamka na jasho utaka kukimbia. Wewe unaota kiama hata akijafika bwana. Niliona kabisa radi imekuwa nyekundu, alokuambia radi inakuwa nyekundu nani? Kuharibika mimba mara kwa mara. Haya, hii mimba ya 16. Hii hatari sana hii. Hicho kizazi sasa kitabakia salama. Mara zote hizi mtu anaenda kujifungua maiti tu leba. Kweli hili jini hatari zaidi la kichawi, hili jini si la kuacha. Lakini kuumwa mbavu, mgongo, kiuno, hasira, uvivu na hofu, lakini ganzi, kuwaka moto mwili. Hiyo ganzi kama kwa mwanaume ndio inampotezea appetite ya tendo, na kucheza vitu tumboni muda wote hivi, unaona utafikiri ni mtu mjamzito, vinapiga hivi. Alafu hapa kuna dalili ya jini la kichawi, asema kudondoka kifafa mara nyingi. Kifafa kipo cha aina mbili, kiko nauan. Nauul awwal, aina ya mwanzo ya maradhi ya kifafa, usrau, ni kile kifafa ambacho hata sahabia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kilimpata. Ni kifafa cha mishipa. Kifafa cha mishipa ni kifafa ambacho kinakuja kwa mwezi mara moja kila mwisho wa mwezi, na mtu akidondoka kifafa kile hutafuna ulimi, tunamwekea kanga, na mara nyingine huenda haja ndogo. Basi kikishapita khalas. Lakini hichi kifafa mtu anadondoka mara 10, kifafa gani hichi? Kifafa cha jini. Kifafa hiki cha jini. Na yule ambaye anadondoka kwa mwezi, kifafa chake tunaweza tukampa dawa hapa hapa ya maneno tu, achukue ujazo wa glasi ya maji ayachemshe, alafu aweke vijiko vitatu vya asali, asomee Suratul Jinni, alafu asubuhi kabla jua halijachomoza anywe, alafu alale, akilala asiamke mpaka jua lichomoze. Kile kifafa cha mishipa kwa heri. Lakini pia na dawa yake tunayo. Lakini hiki cha majini hichi kina dawa zake na rukia zake. Lakini pia hapa shekhe kaandika hata mara 20 kwa siku mtu kudondoka kifafa. Lakini pia jambo la pili, kupata kiharusi mara nyingi na kinapoa. Jamani, ugonjwa wa kupooza mtu akipigwa lazima tuhesabu mwaka, miaka miwili, anapona kidogo kidogo. Lakini mwambia mtu kadondoka chooni kapooza, baadaye mzima, kesho kutwa kapooza tena, stroke ya mchezo. Ni dudu tu limekaa kule kushoto, likipata vitu alivipendi basi linakimbia zake, linakimbia zake. Na ukimkuta mtu yupo katika hatua za kupooza, hebu mchomechome visindano sindano kidogo, damu yake ile kishtuka inapunguza ile kasi, unakuta unamuai. Lakini pia kuvimba tumbo na kuuma sana kichwa, hili ni jini la kichawi. Lakini pia miguu kuwaka moto na kutokuona vizuri, majini yanasababisha mtu haoni. Lakini pia kupenda kukaa peke na wasiwasi sana, na wasiwasi sana. Haya yote ni mazingira ya mashetani. Tamam. Sababu za kuingiwa na haya majini, kuna sababu tano hapa Sheikh kaziandika. Anasema sababu ya kwanza, kuishi na mwathirika wa majini. Allah, Allah, Allah. Umeona jamani? Ndio mkeo umemuoa lakini ana mijini mahaba ile, lazima ikufanyie visasi. Na mara nyingi mtu mwenye majini ukiwa naye hata shughuli zako zinayumba, yanaambukiza, yanazalishana. Watu wengi wenye majini utakuta mama alikuwa nayo, baba alikuwa nayo. Hilo la kwanza hilo. Ndio maana sehemu ya ruqya sharia inaposomwa hawatakiwi watoto wadogo ambao hawawezi kuchukua udhu na hawezi kujikinga. Na wote walioko sehemu ya ruqya lazima wachukue udhu na wajikinge kwa Allah mpaka msoma ruqya. So ile madudu yana tabia kuruka kwa huyu kumuingia huyu. Kwa hiyo sababu isiyokuwa na mashaka, mara nyingi sana wababa wengi wamepeuka kimaisha. So mke wake ana mijini mahaba na ishaona yule ni mke wake na huyatibii, na akienda kutibiwa unamzuia. Subiri sasa, hilo tatizo hilo. Sababu ya pili, kupata kiharusi. Sababu ya pili anasema kumkanyaga au kumtemea mate jini. Jini hatuwaoni, waweza mkamkanyaga na wewe huna dua za asubuhi na jioni akakuingia. Lakini sababu ya tatu anasema kurogwa ukatupiwa jini. Pia hii kurogezana ipo, mtu kaipigwa jini na likamuondosha duniani, Allah kama ametia idhni yake. Lakini sababu ya nne, kukutamani. Yaani jini anaweza akakuingia kwa ishu ya mapenzi, kwa sababu nayo wana true love. Kwa hiyo jini wa kiume atamwingia mwanamke na jini wa kike atamwingia mwanaume, lakini walivyokuwa wahuni, inawezekana jini la kiume likamwingia mwanaume wa kibinadamu. Hatari kweli kweli. Lakini pia hii sababu ya kuingiwa na huyu jini, tabia ya kulalala uchi. Uislamu umekataza, Mtume kakataza, Waislamu hawalali vifudifudi, milalo ya watu wa motoni, wala hawalali uchi. Wewe unalala uchi joto gani ili mpaka unalala uchi? Geuza geuza ule mzigo, ushamtamanisha jini afu unaanza kulaumu sasa. Angalie majini ya hawana maana. Dalili ya tano, kukithirisha maasi. Maasi. Ukitarkibu katika maasi, jini hakuachi. Ya sita, natoa kichwani, kukasirika. Yaani ukikasirika fauqa alqiyas, kisa unamchipa mwanao, ukikasirika sana pia majini wanampenda mtu mwenye kukasirika, kwa sababu ukikasirika damu inapanda, inaenda mbio. Hivi hasira hasira vya ajabu hivi vinasababisha pia watu kupatwa na majini. Anga iziruzi. Kasirika lakini sio kupitiliza, na si kila siku, mtu kidogo tu ameshawasha moto. Dawa ni nyingi, tujikinge. Kinga ya mwili, rujum kain misar. Hii dawa ioge hii itakuondolea ya mambo ya hasadi hasadi. Hii dawa ioge hii, ukiioga hii dawa insha Allah kwa siku mara moja, vijiko vitatu ndani ya lita 3, Allah atakupa, Allahu yatika alafia wasalama. Inaitwa Rujaini Misar. Huyu Kaini Misar ni jini hili liliuliwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sehemu za biashara zinaweza zikawekwa kitu kibaya, majumbani kunaweza kukarogezewa vivyo hivyo. Tumia hii wikayatu aljin, kinga ya jini. Choma au mwagia au pigia deki sehemu ya ubao wako wa biashara, sehemu ya gari lako. Fanya vitu kama hivi Muislamu, usisubiri mpaka yashakukuta. Kinga ya mwili, kinga ya makani ya sehemu. Ukishajikinga mwili wako, kinga nyumba yako, kinga gari lako, kinga shamba lako, kinga biashara yako. Wallahu almusta'an. Insha Allah, baada ya hapo chukua namba hizi mbili, namba hizi nne ambazo unaziona hapa zimeandikwa, ili popote ulipo sema naomba rujum kain misar na wikaya tujini, basi hizi zitakuwa ni kinga zako bora, na ukihitaji na dawa zingine zipo, lakini pia tunakwambia karibu kwetu upate na visomo, upate na madawa mengi, maanake ukija huku ni sawa umekuja jikoni kabisa. Ukija jikoni utakula vingi. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.